Elewa kwamba Ofisi ya Msajili wa Hazina nanyi mmeendelea na kazi ya kupitia kwa undani uendeshaji, umiliki na utendaji wa mashirika na taasisi ambazo serikali imewekeza, na hasa kampuni ambazo serikali na umiliki wa hisa chache, na nia yenu ni kuongeza ufanisi. Kwa ninawataka Ofisi ya Msajili wa Hazina, naona mmekaa pale, muendelee kufanya kazi hii kwa umakini mkubwa zaidi ili kuhakikisha kuwa maslahi ya serikali yanalindwa na kasoro zozote zinazojitokeza zinaondolewa ili serikali ipate gawio na kodi stahiki kwa uwekezaji wake.
Tunaipongeza serikali kwa kuweka mazingira bora ya uwekezaji ambapo leo hii tunashuhudia mafanikio makubwa yakithibitishwa na Airtel Tanzania PLC kwa kutoa gawio la bilioni 181. Tunakuahidi kuwa panapo majaliwa gawio la mwaka 2022 litakuwa kubwa na la kushangaza.